Asking several times for the government to come out and tell us exactly what is it in this agreement. But the government did not.
Mwenyekiti wa shirika hilo Khelef Khalifa anailaumu serikali kwa kunyamazia mradi huu huku ikizidi kuficha siri inayowamaliza Wakenya kutoka kwa mapato ya reli ya SGR.
The president publicly, he said they are going to make this agreement public. Only for the State House spokesperson to mention that these agreements are secret between Kenyan government and Chinese government. What we are saying, there is no such a thing called secret in the Constitution. Everything must be open. Everything must be availed to the people to see. This is our demand. Now, if they fail to answer this question satisfactorily, we'll have no choice. We are going to take the government to court.
Huku naye mmoja wa wanachama wa Okoa Mombasa alitaka serikali kuweka wazi stakabadhi zote muhimu za reli hii ya SGR, ndipo Wakenya wawe na imani kuhusu mradi huu ambao umekuwa gumzo si haba.
What we are demanding, all documents considering relating to the viability, economic, social, cultural and environmental impacts, including feasibility studies, strategic environmental assessment, environmental social impact assessment, and cultural heritage assessment. 3. Memorandum of Understanding between the Government of Kenya or a state stroke public agency and Kenya National Shipping Line, Mediterranean Shipping Company, or any of its subsidiaries or affiliates or any other private entity relating to the management and or operation of Container Terminal 2 into bracket CT2, Port of Mombasa, including all annexures and associated documents.
Itakumbukwa ni hivi majuzi tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta alizindua awamu ya pili ya reli hii ya SGR kuelekea Naivasha. Ndipo sasa Sabas muungano huu unasema wanaitaka serikali kuweka wazi stakabadhi zote, la sivyo wajipate mahakamani. Kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, nikiarifu TV47, mie ni Mohamed Atib Abdallah.